Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa ulitamatika salama kule Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika, Yanga akivuna alama tatu muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, akiwa amebakiza alama chache ili kuweza kutoa ubingwa wa tatu mfululizo, ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, Mashujaa walikuwa wanashambulia, lakini Dar es Salaam Young Africa nao walishambulia kwa kasi zaidi ili kuweza kutafuta chochote kitu na kuweza kufunga bao, na bao ambalo limepatikana la Joseph Guede ambaye amefunga bao dakika ya 40 ya mchezo huo uliopigwa pale katika dimba la Lake Tanganyika. Baada ya kutamatika mchezo huo, tumeshuhudia mambo mengi, kubwa zaidi ni kiwango ambacho ameendelea kukionyesha Joseph Guede, mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo, hivyo anazidi kuwa imara, anazidi kuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji wenzake. Tunaona miunganiko iliyopo kati ya Aziz Ki na Joseph Guede. Mikimbio ya Joseph Guede, Aziz Ki anaiweza na anajua wapi hasa apige pasi na Guede aweze kunufaika na ile pasi, lakini pia Guede anajua wapi hasa ajiposition kwa ajili ya kupokea pasi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, hivyo wana muunganiko mzuri. Lakini pia urejeo wa Pacome Zouzoua unaendelea kuonyesha kitu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa baada ya kuugulia majeraha kwa muda mrefu. Oscar Oscar mzee wa Kaliua mchambuzi anasema kuanzia leo nimehamia Young Africans, maendeleo hayana chama, kwa maana alikuwa shabiki wa Simba, hivyo kuanzia leo yeye anasema anahamia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anaachana na klabu nyingine. Anasema maendeleo hayana chama kwa kiwango ambacho kinazidi kuonyeshwa na Dar es Salaam Young Africa, basi mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanaipenda Young Africans, wanahamia katika klabu ya Young Africans kwa ajili ya kutafuta furaha. Ikumbukwe kwa upande wa pili Simba Sports Club anapitia wakati mgumu, amekuwa na mwendelezo mbaya wa matokeo ambayo ameyapata katika michezo ya mashindano yote. Amepoteza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Ahly, lakini pia akapoteza kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya Mashujaa, na katika ligi kuu tayari ashajitoa katika kinyang'anyiro cha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo mashabiki hawana furaha. Mzee wa Kaliua anasema amehama rasmi katika klabu ya Simba, yeye amehamia Yanga, maendeleo hayana chama. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Lakini pia tuandikie kwenye upande wa comments hasa nini hasa unafurahishwa na Dar es Salaam Young Africa kuendelea kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu Tanzania Bara NBC, ikiwa imebakiwa na mechi chache ili msimu uweze kutamatika na kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.